Wazazi wameshauriwa kutambua umuhimu wa kuwapatia watoto walio chini ya miaka 5 vyakula bora kutoka makundi tofauti ya chakula, ikiwemo uji ulioongezwa thamani wenye virutubisho vya kutosha ili kusaidia katika ukuaji wao kimwili na kiakili. Ushauri huo umetolewa na Daktari Zahra Majili kutoka Idara ya Sayansi ya Lishe na Mlaji ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wakati akiongea na wakazi wa kijiji cha Mitumbati na Mibure wilayani Nachingwea na Ruangwa vilivyopo mkoani Lindi wakati akihitimisha utafiti wa kuangalia ufanisi wa matumizi ya unga wenye mchanganyiko wa mbaazi, mahindi na viazi lishe katika kuboresha hali ya lishe ya watoto ikiwemo kuongezeka kwa uzito, wingi wa damu, urefu pamoja na vitamini A.
Tulianza tukiwa na mradi ambao unaitwa VegLeg ambapo wananchi walitakiwa wataje vyakula ambavyo wangependa vitengenezwe kwa kutumia mbaazi. Kwa katika vyakula walivyovitaja kimojawapo ilikuwa ni unga wa uji. Unga huu wa uji ulitengenezwa na wananchi kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, watu wazima waliweza kuuonja na tukachagua sampuli ambayo wao waliipenda. Baada ya hapo tukapata tena mradi mwingine mdogo ambao umefadhiliwa na Nestle Foundation. Wao wakatupa hela ili tuangalie, je, huu uji tuliotengeneza, unga wa uji tuliotengeneza unaweza kusaidia kuongeza urefu, uzito, wingi wa damu na madini chuma pamoja na vitamini A kwa watoto. Kwa hiyo walipotupa fedha hizo, tulirudi tena kijijini, tukawaeleza wananchi lengo letu ni nini, tukawapatia huo uji kwa kipindi cha miezi 6. Lengo hasa la kuwapatia huu unga wa uji ni kwa sababu tulitaka waone ni kwa namna gani uji huo umeweza kuwasaidia watoto. Kwa siku hii ya leo tumehitimisha zoezi la unywaji uji ambalo lilifanyika kwa kipindi cha takriban miezi 6. Kwa hakika wananchi wamefurahia zoezi hili na wengine wamesema wameona manufaa ya kuwapa unga wa lishe au unga wa uji ambao umeboreshwa kwa kutumia mbaazi. Sasa unga huu umetengenezwa na bidhaa ambazo ziko hapa hapa kijijini kwao. Kwa hiyo tumepata pia nafasi ya kuongea nao kwamba zoezi hili lisikome kwa sisi kuwapa uji, kwa sababu walikuwa wanakuja kila siku kituoni, wanawaleta watoto wao wanakuja kunywa uji.
Daktari Majili ameweka wazi ni kwa nini wamechagua mkoa wa Lindi na sio mikoa au wilaya zingine.
Nachingwea tuliichagua katika kipindi hiki, tulichagua kwa sababu ni vijiji ambavyo vilikuwa vimeshatangulia kwenye utafiti wa awali, lakini na ule utafiti wa awali ulichagua vijiji ambavyo vinalima mbaazi kwa wingi katika Tanzania hii. Lindi ni mkoa wa pili kwa kulima mbaazi, na vijiji ambavyo vinazalisha mbaazi kwa wingi ni hivi vile ambavyo nimevitaja, Mitumbati na Mibure. Lakini wanalima mbaazi kwa ajili ya kuuza, lakini pia wanalima mbaazi kwa ajili ya kula, na ndio maana ukilinganisha na maeneo mengine, wao wanalima tu kwa ajili ya nini? Ya biashara. Kwa mfano Manyara ndio mkoa wa kwanza kulima mbaazi, lakini wao sana sana wanalenga katika kuuza na sio kula. Kwa hiyo tumekuja kufanya huku kwanza, tuna imani kwamba hao kwa sababu wanakula, wakiukubali na wakaona kwamba inawafaa, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kwenda na sehemu nyingine na tukaweza tukawashawishi. Tunaona kuna mabadiliko kwa haraka haraka tu, unaona hata uzito wa watoto walivyochangamka, sio kama walivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni watoto wengine walikuwa wamenyong'onyea kabisa. Kwa hiyo nina imani tutakapoenda kulinganisha vipimo vya sasa hivi na vya awali, basi tutakuwa na matokeo ambayo yaliyo mazuri zaidi.
Baadhi ya wazazi wa watoto hao wakiwemo Esther Rashid Omar na Hakika Bakari wamesema wameona matokeo ya huo uji kuwa ni mzuri, maana mwanzo watoto wao walikuwa wakiugua na kupungua uzito kila mara, lakini mara baada ya kuingia kwenye mpango huo sasa wanaona matunda ya uji wa lishe.
Kama mimi mwanangu najitolea mfano mtoto wangu, wa mwanangu alikuwa na kilo 10, leo amempima na kilo 12. Ina maana zimeongezeka pointi fulani. Kwa ujumla nashukuru tu. Na hili swala hili kama itakuwepo kama leo tunamaliza hii. Mimi nachokiomba kama mtakuwa bado mnakuja basi swala liendelee tu kama kawaida. Yaani tumelipokea vizuri na tumefurahi.
Kwa kiasi kikubwa imenisaidia, maana mwanangu huyu muhoma, yani anakuwa na homa homa, ila kutoka ameanza kunywa uji homa zimepungua. Yaani kwa kiasi kikubwa uji umempenda.
Utafiti wa kuangalia ufanisi wa matumizi ya uji wenye mchanganyiko wa mbaazi, mahindi pamoja na viazi lishe umefanywa katika wilaya hizo ikiwa ni utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na mpango wa kitaifa unaohusu masuala ya lishe unalenga kuboresha unga wa uji unaotumika kuwapa watoto na hivyo kuweza kuboresha hali ya afya za watoto nchini pamoja na kupunguza hali ya udumavu na utapiamlo kwa watoto unaochagizwa na ulaji wa vyakula vyenye upungufu wa virutubishi vya kutosha katika ukuaji wa mtoto kimwili na kiakili.